Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana, of course kama vile nilivyokuwa nimehisi kwamba nini kitatokea ndivyo hivyo hivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, kama unafahamu vizuri ni kwamba bwana, leo kulikuwa kuna hili tamasha ambalo liliandaliwa na TVE pamoja na EFM Tanzania ambalo lilikuwa linafanyika pale viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo katika tamasha hilo bwana ni kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi tu ambao wamealikwa kama nilivyokutajia listi katika video zilizopita. Nadhani kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unafahamu kabisa nini ninachozungumzia. So ni kwamba wasanii hao bwana walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wamealikwa kwa ajili ya kutumbuiza katika tamasha hilo, lakini pia vile vile ukiachana na wasanii ambao wamealikwa pia kulikuwa kuna hii issue ya watu ambao ni wa celebrity ambao walipatiwa nafasi ya kuwa kama moja kati ya zile zinaitwa special appearance, yani ambapo kulikuwa kuna watu kibao kina Elizabeth Michael Lulu, Wema Sepetu na wengine wengi walikuwa wanatakiwa wafanye special appearance. Na pia vile vile ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy Kajala Masanja alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa wafanye special appearance pale jukwaani, yani atokee. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba Kajala bwana amekuwa ni balozi wa muda mrefu sana wa moja kati ya kampuni za kubeti hapa Tanzania ya Biko, na wenyewe pia Biko bwana alikuwa ni moja kati ya partner au ni moja kati ya wadhamini wakubwa sana wa tamasha hilo. Hivyo basi alitakiwa apande pale kwa ajili ya kuendelea na promotion zake Kajala za Biko Sports. Lakini ukiachana na hilo sasa, kitu kilichotokea bwana cha kushangaza ni kwamba alipopanda tu watu walikuwa hawataki kuelewa chochote. Zaidi na zaidi ni kwamba walikuwa wanapiga kelele tu wakiwa wanamuita Konde ambaye ni ex boyfriend wa Kajala, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea pale Tanganyika Packers siku hii ya leo katika tamasha hilo la Koma Concert, ambayo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana kuhusiana na issue nzima ya Kajala bwana kupanda stejini, and then mashabiki wakaanza kumuita wakaanza kupiga kelele jina la Harmonize Konde Boy. Lakini kumbukwe tu kwamba bwana Kajala na Harmonize wameachana ni muda kidogo, lakini tayari Harmonize amesha move on na sasa hivi bwana ana girlfriend mpya kabisa, mwanadada raia wa Australia ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So tunasikilizia sasa je, baadaye jeshi akipanda watu watapiga kelele Kajala au la? Kwa hiyo tunasikilizia nini kitatokea, tutakuletea update hiyo pia. Lakini kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Kajala ndo hicho, na ili yeye pia kunyamazisha ile crowd ya watu ambao walikuwa na shout Konde, kwa sababu alikuwa na dakika chache tu kwa ajili ya kupresent bidhaa zao au kupresent shindano lao la Biko, ikabidi akubaliane na hali, akasema kwamba basi ngoja kwanza tuzungumzie bodaboda and then nitarudi tena baadaye na Konde Boy, yani Harmonize. So watu bwana walikuwa wanapiga kelele, hebu wasikilize kidogo hapa.
Basi wanangu, sikia kama kweli Konde, nisikie Konde, Konde. Yeah, it's so funny. Mtakuwa mmetosheka sasa. Haya, msikilizeni mama yenu sasa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa siku ya leo. Na pia vile vile ukiachana na hilo basi ni kwamba huku sasa katika mitandao ya kijamii ni kwamba almost kila page wameandika kuhusiana na hiyo situation ambayo imemkuta bibie Kajala Masanja baada ya Watanzania ambao walijitokeza pale Tanganyika Packers Kawe katika Koma Concert kushauti Konde. Sasa page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa ya Kari ameandika kwamba bwana, kutoka Koma Concert watu wameonekana kupendezwa na kapo ya Kajala na Harmonize baada ya mrembo huyo kupanda jukwaani na mashabiki kuanza baada ya kupanda jukwaani na mashabiki kuanza kutaja jina la Konde. Hebu weka maoni yako kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba Kajala atangaza kupanda na Harmonize kwenye stage.
Lakini pia vile vile kuna page nyingine amesema kwamba Kajala naye of course, yani Kajala ili kunyamazisha ile crowd ya watu ambao ilikuwa ina shout Konde, ilibidi aseme kwamba baadaye basi atapanda na Harmonize on stage ili mradi tu ampe nafasi ya kuongelea kitu ambacho kilimpandisha pale stejini ambayo ni Biko Sports. Lakini ukiachana hilo, page nyingine hapa wameandika bwana, amini na waambieni Brianna akiondoka tu Kajala anarudi kwa Harmonize. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana Kajala anampenda sana Harmonize, sema tu nguvu ya msukumo toka nje ilisababisha penzi lao kuvurugika, na kama mnabisha basi jiulizeni ziko wapi zile safari za Dubai, yu wapi yule sponsor aliyemsafirisha, na mbona mara tu baada ya kurudi Dubai kiki zote zikakata na hakukuwa na bata tena mpaka leo. Peji nyingine hii hapa inakwenda kwa jina la Nick Story, ameandika bwana Kajala akasema kwamba atapanda na Harmonize baadaye jukwaani. Peji nyingine tena hii hapa imesema bwana kumekucha, aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Kajala ameahidi watu kuwa atapanda baadaye jukwaani na Harmonize. Yani Harmonize akipanda kuperform baadaye, basi na yeye pia Kajala of course ataambatana naye, watapanda pamoja. Page zilizozungumzia hiyo issue kiukweli ni nyingi sana. Kuna page hapa imeandika bwana mbona kasusa stage, sasa Mama P VP au kanuna kusikia Konde. Bwana, kuna page nyingine tena, page maana ndio nikwambia kwamba page ni nyingi sana zimezungumzia hiyo situation. Hapa pia ameandika bwana kumekucha, aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Kajala ameahidi kurudi tena stage mara ya pili, atakapopanda Harmonize naye atapanda naye. Sasa ngoja tuhamie kwenye upande wa comment section tuweze kusoma baadhi ya comment ambazo zimewekwa kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Wema Malaga amesema kwamba bwana, watu hawajataka kumsikiliza, wanamtaka jeshi. Kuna mtu mwingine amesema bwana kama vile amemind. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Isaya 3162 amesema bwana matapishi ni kinyaa, huwezi kuyarudisha mdomoni. Rich Mavoko huyo ndo amesema hivyo, sio mimi. The Habibu Queen amesema bwana Kajala bado anampenda Harmonize sana, ila tu ni vile mtoto wake anampenda Rayvanny. No way, inabidi aangalie maisha ya mwanae zaidi kuliko ya kwake. Kuliko ya kwake, maana ya kwake ashajiishia maskini. Ila ndo hivyo tena, mapenzi hayajifichi kama kikohozi, ukikohoa tu tutajua. Na hata Harmonize still anamkubali Kajala sana tu, ila tu ni vile anajifanya au anajifanyisha kuwa hajali. Huyu hapa anaitwa Meli Pierre amesema kwamba bwana, yani hapo katudanganya kama sisi watoto. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Saint Catherina amesema bwana, katumwa kuharibu mahusiano ya watu sio bure. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.